Changamoto iliyoko ni kwamba kwanza lazima tuelewe, mimi ninavyo katika tathmini yangu, hali ya mazingira kidogo pia ina mchango, kwa sababu viwango vya joto vya maeneo ya Tana River ni tofauti sana na maeneo kutoka nchi sehemu nyingine katika taifa letu. Mazingira ya kusoma ya mwanafunzi wa Tana River hayako sawa na mazingira ya kusoma ya mwanafunzi wa kutoka mlima wa Kenya ama bonde la Ufa au Nairobi, kutokamana na kwamba haya mazingira kulingana na nchi nzima inafuata mfumo mmoja wa elimu, na tumekubali kwamba unajua kama nchi kama Amerika kwa mfano, kila jimbo ina regime yake ya elimu, kwamba hapa tunaweza kubali Tana River watoto waingie shule saa 12 ambapo jua halijaanza kuwa kali, na wabreki saa 4 ama saa 5 ili warudi saa 8 saa 9 wafunge. Ukienda Warabuni kwa mfano, unakuta watu wanaingia katika serikali inaanza kazi saa 2, saa 6 wamefunga, wanarudi katika ofisi ya serikali saa 10 mpaka saa 1 ama saa 2 za jioni, kwa sababu ili iweze kuwa na compatibility ya hali ya mazingira yao. Lakini sasa hapa Kenya sote tunatumia mfumo mmoja kwa mkupuo. Sasa imagine unaambia mtoto asome chini ya hii asbestos leo saa 8, saa 7 za mchana, saa 9, na amekula githeri ameshiba, ndi atasoma, atasinzia. Atasinzia. Na si yeye tu, hata yeye mwalimu wa kumfundisha pia anakuja darasani, lakini kwa sababu ya nyusi za joto zinamwathiri pia, naye hapendi kuwa mvivu, lakini joto linamlazimisha awe mvivu. Sasa hiyo kwanza inaanza compromise, hiyo ni moja. Pili, kuna hali duni ya uchumi ambapo unakuta kwamba mashinani viwango vya uchumi viko dhaifu. Sasa ukisikia constituency kama hii iwe sasa wanafunzi wote wanalipiwa na mbunge ndio analipa school fees, hiyo already ni red flag, inakuonyesha hali ni duni sana kiasi ya kwamba watu hawana uwezo wa kuthamini, kugharamia mahitaji yao ya kujiwezesha kielimu. Alafu mbali na hivyo ikiwa wanashindwa kudhamini mahitaji yao ya kielimu, je, wataweza kufadhili mazingira ya wale wanafunzi wanaporudi nyumbani ya kuweza kuwa backup ya wao kuweza kusoma? Inakuwa ni kazi ngumu. Ingine tena unakuta investment yetu ya katika county katika kuwezesha mazingira endelevu ya shule haipendezi. Tangu mfumo wa CDF, kama shule kama hii Maumau, hii shule Maumau mimi naweza kusema ni shule kama imekufa, kwa sababu nilipikiwa madarasa mengi ni yale ambayo nimesomea hapa mwisho 1991, miaka 33 hakuna improvement, hali ni hiyo. Na hapa kumeingizwa zaidi ya bilioni 5 kwa hiyo miaka yote hiyo. Sasa priority zetu katika kufund na kuwezesha ama kuimprove masekta kama nile katika mazingira yetu ya kielimu inakuta haijapendeza. Alafu changamoto nyingine ambayo ninaona, kumekuwepo na mpurupuko wa vishule vingi sana huko, kila kijiji sasa kina secondary. Sasa ikiwa hata kijiji changu cha Fanjua sasa kina secondary, hii Maumau itatoboa kweli? Maanake sasa wanagema wanafunzi wote huko vijijini wanabaki nao, na elimu sasa inageuzwa kama ni kitega uchumi. Sasa kila wanapojenga secondary na mtu ana retain wanafunzi huko, unajua sasa school fees hapo mradi unaishia huko. Sasa shule kama hii itakwenda, lakini ni shule ambayo mathalan nikipata milioni 30 ama 50 hii, ikiwa tuliona Kibra pale, mbunge wa Kibra alitengeneza shule ya milioni 48 na ni high class, inapendeza kabisa, because priority zetu Tana River zinatusumbua, kwa sababu tungekuwa na kitu kama education park ama zile principal schools ambazo CDF na county government wanaweza kucombine forces, wakaweka investment, wakasema kwamba hizi ndio zitakuwa zile shule zetu za kucatch up ya elite, yani the best, the cream de la claim of the county. Lakini mtazamo kama huo hakuna. Kuna mtazamo wa kufadhili shule kwa misingi ya kufurahisha wazazi kisiasa, sio kufaa wanafunzi walengwa. Sasa unakuta shule ni nyingi, hazina facility, hazina walimu wa kutosha, au hawako wale ambao wa grade inayotakikaniwa, so ushindani wake pia unakuwa duni. Mbali na changamoto.